Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda nizungumzie kwa nini huwa nasema kwa uwezo wa Mungu kwenye video zangu. Mara nyingi sana nikieleza dawa, umekuwa ukinisikia nikisema kwa uwezo wa Mungu unaweza kupona, kwa uwezo wa Mungu utapona, kwa uwezo wa Mungu utapona. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wanafikiri labda mimi ni tapeli au sina hakika na ninachokifanya, ndio maana nasema kwa uwezo wa Mungu utapona. Lakini ukweli hauko hivyo ambavyo wewe umekuwa ukifikiria. Nataka uelewe vizuri leo kwa nini nimekuwa nikitumia hili neno kwa uwezo wa Mungu utapona au mtegemee Mungu. Mimi ni muamini katika Mungu. Naamini kabisa jinsi ulimwengu ulivyo, jinsi ambavyo mwili wetu unafanya kazi, lazima kuna mtu mwenye akili kutuzidi sisi alikuwepo au yupo aliyetutengeneza sisi. Na katika dunia hakuna kitu kinachotokea kwa bahati mbaya. Vitu vyote huwa vinatokea kwa makusudi. Huyo aliyenifanya mimi, huyo aliyekufanya wewe, huyo aliyefanya ulimwengu, anajua kila kitu kutuhusu. Anajua kesho yetu itakuwaje, maisha yetu yamekuwaje, tumekuja duniani kufanya nini, na kila kitu yeye ndio yuko na siri nacho. Ndio maana huwa nasema kwa sababu yeye ndio ana siri na maisha yetu. Yeye anatufahamu sisi vizuri kuliko sisi tunavyojifahamu. Basi tumtangulize yeye. Kwa mapenzi yake hakika tutafanikiwa. Tazama mfano huu, au hebu jiulize mfano huu. Kuna baadhi ya watu wanapatwa na ugonjwa wa homa ya matumbo, ugonjwa ambao pengine tumeuona ni ugonjwa wa kawaida kabisa, na wanapoteza maisha. Na wengine wanapatwa na ugonjwa huo hata mara 100 na hawapotezi maisha. Kwa nini inakuwa hivyo? Mwenye siri hiyo ni Mungu peke yake. Ukienda mahospitalini unakuta wameweka pale mochwali. Sio kwamba hospitali hawatibii au sio kwamba hawatamani watu wapone, lakini wanaamini kabisa watu watakufa. Ndio maana wanajenga mochwali pale. Basi mwenye uwezo wa kufanya sisi tusife ni Mungu peke yake. Ndio maana huwa nasema kwa kumtegemea Mungu au mtangulize Mungu au hakikisha unamuomba Mungu. Naamini katika Mungu yote yanawezekana. Yale ambayo tunashindwa sisi binadamu, tukimtanguliza Mungu kwa imani zetu, hakika Mungu atatusaidia na Mungu atatuwezesha. Sasa utaniambia, kama tunamtegemea Mungu, kuna haja gani ya kutumia tena dawa? Kama unatuambia tu tunamtegemea Mungu, kuna haja gani tena unatuonyesha mti huu unatibu hii, mti huu unatibu hii, mti huu unatibu hii? Mungu, ukisoma vitabu vitakatifu, Mungu hutumia vitu tulivyo navyo mkononi kutuwezesha au kutuvusha kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Nitakupa mfano. Nafikiri wengi tunamfahamu Musa, yule aliyewakomboa wana wa Israeli kutoka Misri kuwapeleka nchi ya ahadi. Ilifika wakati fulani, Mungu alimuuliza Musa, una nini mkononi? Akamwambia, nina fimbo. Akamwambia, basi idondoshe hiyo fimbo hapo chini, na hiyo fimbo ikageuka kuwa nyoka. Mungu alikuwa na uwezo wa kufanya nyoka atokee pale, lakini hakutaka kufanya hivyo. Aligeuza kile kitu ambacho Musa alikuwa nacho mkononi. Vivyo hivyo kwa wale wa Kristo, mnafahamu pia kuwa Yesu aliwahi kubadilisha mikate mitano na samaki wawili wakala watu 1000. Aliuliza, mna nini? Wakasema tuna samaki wawili na mikate mitano. Alikuwa na uwezo wa kufanya muujiza tu watu wakala pale, lakini aliuliza mna nini? Ndio maana na mimi huwa nakufundisha njia za wewe ushike kitu mkononi. Shika kitu, tumia dawa hii, lakini mtangulize Mungu. Huyo Mungu ambaye alifanya miujiza mikubwa ambayo unaisoma kwenye dini yako, kwa imani yako, Mungu huyo huyo ana uwezo wa kutenda miujiza kwenye afya zetu. Ndio maana huwa napenda sana tumtangulize Mungu. Mimi ni binadamu kama wewe, mimi sio Mungu.
Nakupa elimu ambayo naamini itakusaidia, lakini sio kwa maarifa yangu peke yangu. Naamini ukimtegemea yule Mungu ambaye naamini ananipa mimi haya maarifa, unaweza kusaidiwa kabisa. Kwa hiyo usifikiri mimi ni tapeli. Usifikiri niko hapa kupoteza muda. Usifikiri niko hapa kukudanganya wewe. Nikudanganye wewe kwa faida gani? Nikudanganye wewe ili kitokee nini? Kwa nini huu muda ambao nafanya hivi vitu nisingefanya mambo mengine nianze kukudanganya wewe? Vitu ninavyovifanya ni vitu ambavyo nimeshavifanya tafiti muda mrefu, nimeona vinafanya kazi kwa uhakika, lakini huwa naamini kabisa tukimtegemea Mungu yote yanawezekana. Hivyo na wewe kama hauna imani, basi leo nakuasa anza kumtegemea Mungu kwa chochote ulichonacho. Haijalishi unapitia kwenye magumu kiasi gani, haijalishi uko na shida kiasi gani, haijalishi uko na mlima mkubwa kiasi gani. Mtangulize Mungu. Kwa Mungu yote yanawezekana. Iwe unapitia changamoto ya afya, iwe unapitia changamoto ya maisha, iwe unapitia changamoto ya mahusiano, iwe unapitia changamoto yoyote ile, wa kwanza awe Mungu. Ukiwa na Mungu utakuwa na amani sana. Ukiwa na Mungu hutaogopa kitu chochote. Ukiwa na Mungu unaamini kesho yako iko salama. Ukisimama peke yako huwezi, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa hiyo naamini kupitia video hii, ule wasiwasi mliokuwa nao mkifikiri labda na wadanganyeni, labda nasema uongo au hivi, hapana. Nafikiri leo mmeweza kunielewa vizuri kwa nini huwa natumia hilo neno kwa uwezo wa Mungu au ukimtanguliza Mungu. Jambo la mwisho lakini sio kwa muhimu. Kwa video hii sijafundisha dini. Kuna wengine sasa utasikia, oh, umekuwa mchungaji au umekuwa shehe au umekuwa... Hapana, sijafundisha mtu ushike dini fulani au ushike njia fulani. Kwa imani hiyo hiyo ulionayo, kama ni Muislamu, kama ni Mkristo, kama ni kwa imani ulionayo, muombe Mungu kwa imani ulionayo. Lakini amini tu yuko Mungu ambaye ametuumba sisi. Tazama kichwa chetu jinsi kinafanya kazi. Tazama mfumo wako wa chakula jinsi unafanya kazi. Tazama mfumo wako wa upumuaji jinsi unafanya kazi. Tazama vitu mbalimbali ambavyo vipo tunaviona kila siku vilivyoumbwa na vikaumbika. Hakika yupo muumba aliyeviumba hivi vitu. Kama Mungu ameweza kuwaumba ndege wale wadogo wadogo, atashindwaje kutupa afya mimi na wewe? Lakini tukimtanguliza yeye. Naamini umeweza kunielewa vizuri, naamini umeweza kufurahi kupitia video hii. Hivyo nawaomba muwe na amani kabisa kwa yale yote ambayo nimekuwa nikiyafundisha hapa. Nafundisha kwa sababu naamini Mungu amenipa maarifa haya, niwapeni na nyinyi pengine ambao hamfahamu. Na wengine pengine mnafahamu lakini mmesahau. Huwa nawakumbusha, ndio maana huwa nasema napenda niwakumbushe au napenda niwafundishe. Kuna wengine hamjui nawakumbusha, nawafundisha, na kuna wengine mmesahau huwa nawakumbusha. Lakini yote katika yote ni mambo ambayo ya kweli na yanafanya kazi kabisa. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, nawatakia wakati mwema na Mungu wa mbinguni awabariki.